Taarifa zilizopatikana kutoka nchini Zimbabwe na Afrika Kusini kuhusiana na uchapishaji wa karatasi za kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu zinaashiria kwamba huenda kuna mpango wa uchakachuaji matokeo ya uchaguzi huo. Na taarifa hizo zinamhusisha mfanyabiashara maarufu wa nchini Zimbabwe anayefahamika kwa jina la Wicknell Chivayo, ambaye wengi wenu pengine mtakuwa mmemfahamu baada ya kuona picha zake mbalimbali akiwa na viongozi kadhaa wa nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo makala hii inaeleza taarifa zilizopatikana kutoka nchini Zimbabwe na Afrika Kusini kuhusiana na swala hili. Lakini chanzo hasa kikuu cha taarifa hii ni tovuti moja inayofahamika kama Gambakwe Media. Hii ni tovuti ya Zimbabwe ambayo inaandika habari mbalimbali kuhusiana na masuala yanayohusiana na watu wa Zimbabwe. Ni tovuti ya habari za kimataifa, ndio chanzo kikuu cha taarifa hii. Sasa taarifa yenyewe ni kama ifuatavyo kwamba kampuni ya Afrika Kusini inayoitwa Uniint Global imethibitishwa kuhusika na mchakato wa uchapishaji wa karatasi za kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Ingawa jina la Uniint halijatajwa rasmi hadharani, uchunguzi wa ndani umebaini kuwa kampuni hiyo imesajili jina jipya la kibiashara ambalo linaitwa Leon Little Printers, ambalo ndilo linalotumika rasmi katika mkataba wa uchapishaji wa vifaa vya uchaguzi wa mwaka huu nchini Tanzania. Leon ni kampuni ndogo isiyojulikana sana, lakini inamilikiwa kikamilifu na Uniint. Ili kupata uhalali wa zabuni hiyo, ilitambulishwa kama mtoa huduma mpya, lakini vielelezo vya kisheria vinaonyesha kuwa ilisajiliwa siku chache tu kabla ya kutangazwa kwa zabuni, jambo linaloibua hofu kuhusu uhalali na uadilifu wa mchakato mzima. Sasa katika mazingira ya kawaida, shughuli kubwa na nyeti kama uchapishaji wa karatasi za kura hufanywa na taasisi zenye hadhi, zenye CV inayojitosheleza kutokana na rekodi ya huko nyuma. Sasa inaweza kuleta taswira mbaya endapo taasisi au kampuni iliyoanzishwa siku chache zilizopita ikapewa tenda husika. Taarifa inaendelea kueleza kwamba kwa mujibu wa rekodi za usajili wa kibiashara nchini Afrika Kusini, makao makuu ya Leon Little Printers yapo katika mtaa wa Trump jijini Johannesburg, mita chache tu kutoka kwa makao makuu ya kampuni ya Renform ambayo imewahi kuhusishwa na uchakachuaji wa matokeo ya uchaguzi nchini Zimbabwe, Namibia, Guinea Bissau na Msumbiji. Uhusiano wa karibu wa kijiografia na kibiashara kati ya Leon na Renform umeibua wasiwasi kwamba licha ya mabadiliko ya jina, uchapishaji wa karatasi za kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania unafanyika katika mazingira yale yale ya kampuni yenye historia ya kutiliwa shaka. Hii inatiliwa nguvu na taarifa kwamba baadhi ya watumishi wa zamani wa Renform sasa wanafanya kazi rasmi ndani ya Leon na vifaa vinavyotumika kwenye uchapishaji vinafanana kabisa na vile vilivyotumika katika uchaguzi wa Zimbabwe wa mwaka 2023. Taarifa inaendelea kueleza kwamba uchunguzi huo umebaini kuwa jina la mfanyabiashara kutoka Zimbabwe Wicknell Chivayo limehusishwa moja kwa moja na sakata la uchapishaji wa karatasi za kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania. Taarifa inaeleza kwamba Chivayo amekuwa na rekodi ya muda mrefu ya kuhusika katika zabuni za mashaka barani Afrika, hususan kwenye chaguzi. Imeripotiwa kwamba tangu Januari 2025 amefanya takriban safari 4 nchini Tanzania akikutana na maafisa waandamizi katika ofisi za umma na hoteli za kifahari jijini Dar na Dodoma. Safari hizo zimeambatana na ongezeko la mahusiano kati ya Uniint na mamlaka za Tanzania, na taarifa zinadai kwamba Chivayo ndiye aliyeratibu mchakato wa usajili wa Lion Little Printers kama mbadala wa Renform ili kuficha uhusiano na historia ya kashfa za zamani katika uchaguzi wa nchi nyingine. Hii ni kwa mujibu wa hizo taarifa zilizopatikana kutoka kwa tovuti hii inayoitwa Gambakwe Media. Kwa hiyo taarifa inaendelea kueleza kwamba kampuni ya Uniint Global ilihusika katika uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2015 na pia mwaka 2020 kwa jina lake la awali. Katika chaguzi hizo kulikuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya vyama vya upinzani pamoja na wagombea wakidai kuwepo kwa makosa ya kiufundi na ucheleweshaji wa vifaa vya kupiga kura. Pia kampuni hiyo ilihusika katika uchaguzi mkuu wa Msumbiji wa hivi karibuni ambapo tume ya uchaguzi ya nchi hiyo ilikiri kuwa kulikuwa na dosari za kiufundi na katika upangaji wa vifaa na karatasi za kupigia kura. Kadhalika, dosari hizo zilisababisha baadhi ya vituo vya wapiga kura kufunguliwa kwa kuchelewa, huku kura zikiwa na nambari za ufuatiliaji zinazoshukiwa kutumiwa kwa udanganyifu. Uhusiano huo wa moja kwa moja na Tanzania kwa mara nyingine kwa kutumia jina jipya la Lion unaonyesha kama mkakati wa kuficha historia ya kashfa ya uchaguzi kupitia mwavuli mpya wa kisheria, kwamba taasisi ile ile ambayo inatuhumiwa kuwa na mambo ambayo pengine hayaashirii wema imekuja na jina jipya, lakini imekabidhiwa jukumu licha ya kwamba ina uzoefu mdogo. Kwa upande wa Tanzania, hakuna tangazo rasmi lililotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu mchakato mzima wa utoaji wa zabuni ya uchapishaji kura, na taarifa zinaonyesha kuwa karatasi za kura zitachapishwa nje ya nchi na kuanza kusafirishwa kuanzia katikati ya mwezi Agosti. Lakini hadi sasa hakuna mchakato wa uwazi ambao umeonyeshwa kwa umma kuhusu kampuni gani itakayopewa kazi hiyo, gharama za zabuni hiyo ya uchapishaji wa hizo karatasi za kura, wala kiwango cha uangalizi wa kiusalama kwenye uchapishaji na usafirishaji wa vifaa hivyo. Na ikumbuke kwamba yote haya yanatokea wakati uchaguzi huo umegubikwa na tukio moja kubwa ambapo kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti wake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anatimiza takriban mwezi wa tatu akiwa gerezani ambako ameshtakiwa pamoja na mambo mengine kesi ya uhaini ambayo kwa upande mmoja inamzuia kushiriki katika uchaguzi, licha msimamo wa chama chake kushinikiza mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi. Lakini chama hicho pia kimezuiwa, yani Chadema kimezuiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kushiriki kwenye chaguzi kwa madai ya kutosaini kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatokea nchini kuhusiana na uchaguzi huu ambayo kwa namna moja au nyingine inaonekana kwa upande mmoja kuilenga Chadema, lakini upande mwingine kuashiria kwamba huenda kuna jitihada za kuchakachua matokeo ya uchaguzi huo. Sasa taarifa zaidi zinaeleza kwamba masuala kuhusiana na masuala ya uchaguzi huko Afrika Kusini zinaeleza kuwa vifaa vya kiufundi vinavyotumiwa na Renform na kampuni yake dada hii ya Lion ambayo ni mpya vina uwezo wa kuchapisha karatasi zenye nambari za siri za ufuatiliaji. Hii inamaanisha kuwa kila karatasi inaweza kufuatiliwa kwa kutumia mfumo wa serial number, jambo linaloweka mashakani usiri wa kura. Yaani kwamba wana uwezo wa kutengeneza karatasi ya kupigia kura ambayo kwa namna fulani kama inakutrack wewe uliopiga kura. Kwa hiyo pengine kama ukipiga kura dhidi ya mgombea, labda upiga kura ya hapana kwa mgombea anayetakiwa kushinda, unaweza kuingia matatizoni kwa sababu ile karatasi ya kura ni inakutrack kwa namna moja au nyingine. Na hii imeweza kwamba ina hatari kubwa kwa wapiga kura, kwani inaondoa dhana ya kwamba kura inatakiwa kuwa ya siri, na hii inaweza kutumika kuwatisha wapiga kura wasiounga mkono chama tawala. Lakini pia hakuna uhakiki huru kuwa karatasi hizo yani hakuna uhakiki ambao wa huru ambao unaonyesha kuwa karatasi hizo zitakuwa ni genuine, karatasi hizo zinaweza kutumika kihalali na kwa uthabiti pasipo kuchakachua.
Vile vile kwa mujibu wa taarifa ni kwamba maandalizi ya uchaguzi huku nchini Tanzania japo inaelezwa kwamba yanaendelea, lakini kwa kiasi kikubwa yanaendelea katika hali ya usiri. Hata hivyo, ni muhimu kueleza kwamba taarifa hizi zimepatikana kutoka nchini Zimbabwe, na kama nilivyosema, chanzo kikuu cha taarifa hizi ni chombo cha habari kinachofahamika kama Gambakwe Media. Hiki kinaripoti masuala mbalimbali yanayohusiana na Zimbabwe, na hasa kimeripoti habari hii kutokana na uhusika wa huyu bwana Wicknell Chivayo ambaye wengi mtakuwa mnamkumbuka kutokana na kuwa amekuwa akionekana na picha za viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Haimaanishi kuwa taarifa hizi zimethibitishwa kuwa zina ukweli na serikali ya Tanzania haijatoa tamko rasmi kuhusu hilo. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua tahadhari hiyo. Je, una maoni gani kuhusu swala hili? Je, huu ni mpango wa kuchakachua uchaguzi au una mtizamo gani? Karibu utoe maoni hapo chini. Asanteni na kwaherini.